Katika the more unaingia kwenye uelewa wa juu na ndo the more watu wa uelewa wa chini utashindwa kukaa nao karibu, kwa sababu cha kwanza mtakuwa mnazungumza lugha mbili tofauti. Wote mnazungumza Kiswahili sawa, ila mawazo yako wewe ni positive. Hapa utafanyaje? Ah, mimi najua hapa ndio hii elimu sina, ila mimi siwezi kufaulu, nitakaa nitasoma. Mtu akwambia hapa tushafeli, sasa tunafanyaje? Tumefeli bro, umefanya investigation? Like, have you even done the investigation? Like, je, yeah, umejipa muda kukaa chini na kufuatia na kukisoma iko kitu afu ukaona kabisa like damn, nimefeli. First you have to learn to trust yourself. Train your brain. Train your feelings. Ndio maana kwambia inabidi ufikirie positively. Okay, let's go on the other side. And believing in yourself. Hichi nilichokuwa najaribu kusema, like we have already gone to that. Love everyone, especially your enemies, is how you vibrate higher because you do not need any low energies in your field. Mpende hasa yule adui yako, kwa sababu mtu ambaye sio adui yako ni automatically utampenda. Sasa ili uweze kuvibrate higher, mpende sasa yule adui yako. Utakuja kugundua like unavyomchukia adui yako ina affect your field, like anaanza kukuleta sasa sehemu yake, kwa sababu chuki ni low vibration, ni low consciousness. So ili uweze ku keep on vibrating higher, inabidi ubaki katika channel ya juu. Like wewe umefanya nini? It's not my vibration, nigga. It's not my vibration. I vibrate higher. So your negativity cannot pull me. Yani huwezi kunipull katika vitu viovu unavyofanya ambavyo ni low vibration. Sawa. I vibrate higher. So as I vibrate higher, whatever utakachokifanya, naomba cha kwanza mpende adui yako, kwa sababu ataendelea kufanya vitu vya kukudistract, kukukela, sawa. Kwa sababu ushakuwa una vibrate low, maana yake shetani anakuwa anakutumia. Like mtu anawaza zina na nini whatever, anaweza akakaa like okay, huna girlfriend, uko busy na studies, looking forward on your business, umeona, those kind of stuff. Anambia like huyu kijana sijui ni kijana gani, sijui ajabu, sijui ana shida huyu. Yani unajua kuna those small kind of things where mtu aweze kukupull in na uanze kuargue like we unajua I'm this kind of guy niko no. For me, yani mtu akitaka kunikera I always smile like damn, yani kabisa anajaribu mimi kunileta katika game yake, yani sometimes I even get a little bit angry like damn, like okay, let's see. Kwa hiyo in the end.